Dakika ni ya 43 msikilizaji, toka kutimu kwa majira saa 2 kamili asubuhi, saa 3 kamili takwenda kusikia taarifa ya habari kutoka hapa Bahari FM Radio, na bado tuko naye katibu wa kamati maalum ya NEC idara ya itikadi, uenezi na mafunzo CCM Zanzibar, Comrade Hamisi Mbeto. Comrade, bado tupo tunaendelea kuzungumza mambo mbalimbali, lakini tunataka utolee ufafanuzi taarifa ya mwanasheria mkuu wa ACT Wazalendo ambaye amezungumza pale katika jimbo la Pangawe. Amesema idadi ya kura za jumla tofauti na idadi ya kura ambazo amepata wawakilishi na wabunge. Karibu sana Comrade katika hili.
Mimi nadhani yule ni mwanangu, kijana wangu Membeni, bado hajamechwa vizuri. Unajua uzungumze vitu kwa reality.
Ndio.
Mimi nilitarajia atasema labda idadi ya wapiga kura katika jimbo lile labda ilikuwa 19,000 ama 18, lakini waliopiga ni 25. Tukasema da, ile namba imevukwa. Lakini sisi, mie mwenyewe katika mikutano ya hadhara, katika mikutano sio mimi, kila kiongozi, si naibu katibu mkuu, si Dr. Mwinyi, tukubaliane kwamba tulikuwa na makovu kwenye kura za maoni, lakini tulikuwa na watu ambao waliwahi kuwa wabunge na wawakilishi kwenye majimbo wale, chama imewarejesha tena, wananchi hawataki.
Okay.
Sawa, na wakasema wazi, mimi nitampigia rais, nitampigia na nani, hawa siwapigii, hata mniambie nini. Na alichokisema uongo Omar Said Shabani kwamba tuna kura 5 kweli Zanzibar, lakini kura 5 hizo hatuzipigi zote. Kama unapua zote 5, utaratibu ulikuwa ni upi? Unaanza na kura za zeki, unapua kura 3, unapua kura rais wa Zanzibar, kura mwakilishi na diwani. Unakwenda kwenye chumba chake, unatiki, unakuja kutumbukiza. Baadaye kama unataka ndo unakwenda kwa INEC, unachanua kura 2, unaenda kupiga. Wengine walipiga kura hizo 3 tu wakatoka, wengine wakapiga hiyo ya INEC tu wakatoka, kwa sababu walisema, mimi nilisema yule simpi kura kwa sababu sijaona alichokifanya. Kwa maana hiyo, na ndio maana ukakuta kuna baadhi ya majimbo hususan Pemba, utakuta mbunge kapata wa CCM, mwakilishi kapata wa ACT, mengine unakuta sasa tusemeje? Kwa maana mtu anatoka pale kutaka kufurahisha watu. Na mimi ninamwambia tena, Tume ya Uchaguzi kwa mujibu wa sheria namba 4, sheria ya mwaka 2018, ukisoma ibara zote tangu ya uandikishaji ya 15, ibara ya 75, ibara ya 82, zote ziko clear. Kila chama kiliwakilishwa na mawakala. Tume ya Uchaguzi ilitoa daftari 2 weeks before election. Kila chama tulipewa baada ya uandikishaji uhakiki. Leo mtu anasema oh, kuna watu walikufa walienda kupiga kura. Sasa wewe ulipewa daftari, tena mwingine anasema mimi alikuwa ni ndugu yangu ama kakaangu alikuwepo kwenye kupiga kura. Ni daftari simlipewa, alafu tume iliwatoa wote wale watu ambao walikuwa hawana sifa. Na madaftari sote tumepiga kura ya rangi. Unakwenda pale unataja jina, unachaniwa, kila mtu, kila wakala alikuwa na daftari. Hizo sababu zimetokea wapi? Hao bwana wameshindwa, wanatafuta huruma na kuwapoza watu wao. Narejea tena, Wazanzibari kazi iliyofanywa na Rais Mwinyi wameiona, na ndio maana wamemchagua. Wanahangaika tu, hawana sababu ya kushika. Sisi tunasema tulikuwa na vituo 407, tulikuwa na vituturi 1752. Matokeo yote yapo, na wao walikuwa na wakala na mawakala wao walisaini matokeo. Kura zilihesabiwa transparent, zilipigwa transparent, zilimiminwa chini na kila mtu akahesabu na akapewa matokeo yake.